Karibu tena mpenzi mtazamaji wa channel pendwa ya Nia ni Maarifa. Katika makala ya leo tunawaletea sehemu ya pili ya mambo 21 kumuhusu mnyama twiga. Msimulizi wako ni mimi Arthur Daima. Tukianza na jambo la kwanza, twiga ni mamalia mrefu zaidi duniani. Miguu yao pekee ni mirefu kuliko ya wanadamu wengi na ina urefu wa kama futi 6 hivi. Jambo la pili, uume wa twiga una urefu wa inchi 40. Na katika viumbe hai wote twiga anashika namba 3 kwa kuwa na uume mrefu zaidi duniani. Jambo la tatu, shingo ya twiga ni fupi sana kufikia ardhini. Kama ana kiu, inapaswa kueneza miguu yake mbele au kupiga magoti ili kufikia ardhi na kuweza kunywa maji. Jambo la nne, twiga anahitaji kunywa maji mara moja tu baada ya siku chache. Maji yao mengi hutokana na mimea yote wanayokula. Jambo la tano, twiga hutumia karibia maisha yao yote kusimama, hata hulala na kuzaa wakiwa wamesimama. Hii ni kutokana na maumbo yao yalivyo. Jambo la sita, mara baada ya kutoka tumboni mwa mamaye, ndama wa twiga anaweza kusimama na kutembea baada ya saa moja na ndani ya wiki moja huanza kuchukua sampuli ya mimea na kula kama afanyavyo mama yake. Jambo la saba, kuna aina kuu nne za twiga. Aina ya kwanza ni twiga wa Kimasai anayefahamika kwa jina la kigeni kama twiga triple screech. Aina ya pili ni twiga wa kaskazini anayefahamika kama twiga camelopardalis kwa lugha ya kigeni, na aina ya tatu ni twiga aliyehesabiwa anayefahamika kama twiga reticulata, na aina ya nne na ya mwisho ni twiga wa kusini. Jambo la nane, hakuna twiga wawili walio na maumbo sawa. Ngozi zao zenye madoa yenye muundo wa viraka pia hutofautiana kulingana na spishi zao. Twiga wa Masai ni weusi zaidi na mistari ya kahawia katika mabaka yake. Twiga aliyerejeshwa ana mabaka ya kahawia machungwa yaliyotengwa na mistari minene meupe. Vipande vya twiga wa kaskazini na kusini ni kama glasi za rangi. Jambo la tisa, twiga wote wa kiume na wa kike wana pembe mbili tofauti zilizofunikwa na nywele zinazoitwa ossicons. Twiga wa kiume hutumia pembe zao wakati mwingine kupigana na wanaume wengine. Jambo la 10, twiga anahitaji tu kulala kwa dakika 5 hadi 30 katika kipindi cha masaa 24. Mara nyingi hufikia hilo kwa usingizi wa haraka ambao unaweza kudumu kwa dakika 1 au 2 kwa wakati mmoja. Jambo la 11, je, unaweza kujaribu kubashiri rangi ya ulimi wa twiga? Rangi yake ni dark blue na sio pink kama ulivyodhania. Wanatoa ndimi zao sana wakati wanapokuwa malishoni, hivyo rangi ya pinki isingekuwa rafiki kamwe. Rangi nyeusi hutoa ulinzi bora katika jua kali la Afrika. Jambo la 12, ulimi wa twiga una urefu wa sentimita 45 hadi 50. Twiga pia ana silaha za kinywa. Kinywa chao kimefunikwa na papilai ngumu kama ya kidole yenye kuikinga na miiba mikali. Jambo la 13, moyo wa twiga una uzani wa karibu kilo 11 na ndiyo moyo mkubwa wa mnyama yeyote wa ardhini. Inahitaji kuwa na nguvu zaidi ya kusukuma lita 60 za damu kuzunguka mwili wa twiga na njia yote juu ya shingo hiyo ndefu. Jambo la 14, wakati ilidhaniwa kwamba twiga hakutoa sauti yoyote, hii sasa inajulikana kuwa sio kweli, kwani twiga hupiga kelele, kupiga kelele, kuzomea na kutoa sauti kama za filimbi, na pia sauti ndogo za sauti zaidi ya anuwai ya kusikika kwa mwanadamu. Jambo la 15, twiga hutumia mawasiliano machache sana ambayo yanaweza kusikiwa na wanadamu. Akina mama mara kwa mara watapiga filimbi kuonya au kupiga simu kwa watoto wao, lakini mawasiliano mengi hufanywa kiholela, huku malalamiko na miguno ikiwa chini sana kwa wanadamu kuisikia. Twiga pia huwasiliana kupitia msimamo tofauti wa macho na wanatumia macho ya muda mrefu kuonya wanachama wengine wa kundi hilo kwa hatari. Jambo la 16, adui mkubwa wa ndama wa twiga ni fisi, simba na chui. Hivyo ndama wengi wa twiga huishi kwa muda mfupi kutokana na hatari ya kuliwa na wanyama hawa wakali na hatari mwituni. Mara kadhaa twiga wazazi wamekuwa wakiwakinga kifua watoto wao kwa kuwaweka katikati yao au kati ya miguu yao. Basi fisi, simba au chui atasubiria mpaka pale wakijisahau na kumwachia, na ni hapo ndipo hupita naye moja kwa moja. Jambo la 17, jina twiga kwa Kiingereza ni giraffe, na jina hili walipewa viumbe hawa na mfalme wa tawala ya Roma aliyeitwa Julius Caesar mwaka 46 kabla ya Kristo, ambaye alipokea twiga kama zawadi kutoka Afrika na akafurahi sana. Baada ya kuwaonesha watu wa Roma, aliishia kumfanyia twiga huyo kama kitoweo cha simba. Jambo la 18, kwato za twiga zenye urefu wa inchi 12 zinaweza kusababisha uharibifu mwingi na zinaweza hata kumuua simba ikiwa ni lazima. Jambo la 19, twiga wa kiume na twiga wa kike hula sehemu tofauti za mti huo. Hii ni kuzuia ushindani kati ya wanaume na wanawake katika jamii yao hiyo. Jambo la 20 kumuhusu twiga. Oxpeckers ni ndege ambao hula vimelea au wadudu kwenye miili ya twiga. Hali hii ya win-win kwa viumbe vyote huhakikisha kwamba ndege hupata chakula na kwamba twiga husaidiwa kuondoa vimelea au wadudu wasiohitajika katika mwili wake. Jambo la mwisho na la 21 kumuhusu twiga. Twiga anaweza kufikia kasi ya kilomita 50 kwa umbali mfupi na kilomita 50 kwa saa kwa umbali mrefu pekee.